Faida ya Roho Mtakatifu, kujazwa na Roho Mtakatifu, kwamba tunajazwa karama au anaachilia karama katikati ya waamini. Roho Mtakatifu anaachilia karama ndani ya waamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtazamo wa jumla tutaweza kuangalia tutakapoweza kusoma Wakorintho wa kwanza 12:8 mpaka 10. Inasoma neno la Mungu linasema, au nianze mstari wa 4 ili kuleta picha kabla ya kufika kwenye 8 na 10. Nianze mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mtu mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule. Mstari wa 9, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama tulivyosoma hizi karama hapa zimesomwa, tunaweza tukaziona kama karama 9 hivi, tukianza kuchambua moja baada ya nyingine, kwamba hekima, si imani, si mambo gani ziko pale. Kizihesabu kwa jumla yake zinapatikana kama 9, lakini sio kwamba karama za Roho Mtakatifu ambazo anaziachilia kwa kanisa ziko 9 tu, ziko zaidi ya 9. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo wa jumla, Roho Mtakatifu hudhihirisha kupitia karama mbalimbali za Roho walizokirimiwa waamini. Ukiangalia pale ile mstari wa 7 anasema kwamba lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kila mmoja hupewa ufunuo kwa kufaidiana. Yaani mtu anapewa ndani ya kanisa kama muumini kwa ajili ya waumini wengine. Kwa lugha nyingine, mtu akiwa nyumbani hawezi kupewa karama ambayo haitamsaidia mtu mwingine. Kusudi la Roho, hizo karama ni kufaidiana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanapenda kukaa nyumbani, hawataki kusali. Siku hizi wengine wanaabudia kwenye TV, wengine kwenye simu tu, wengine wanaabudu hivyo. Hapana. Roho Mtakatifu yupo kazini na anafanya kazi na watu, na anakaa kwa watu, akikaa kwa mtu ili kumfaidia mtu mwingine, alafu yeye mtu mwenyewe anakuwa ni jambo lingine la pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Madhihirisho haya ya Roho yamekusudiwa kulijenga na kulitakasa kanisa. Karama hizi za rohoni si sawa na karama za huduma zilizoonyeshwa katika Warumi 12:6 mpaka 8 au Waefeso 4:11, ambazo zinasema Mungu ameweka ndani ya kanisa wengine mitume, manabii, walimu, wainjilisti na wachungaji. Hizi ni tofauti kidogo na kanisa na huduma.
Huduma ziko 5, lakini karama tunaziona 9, na zingine ziko kwenye huduma na pia kwenye karama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, huduma ya unabii iko kama huduma, lakini iko kama karama, kwa sokote zimetajwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na haimaanishi kuwa inataja mambo yote, na kwa karama zinaweza kutenda kazi katika michanganyiko na namna mbalimbali. Madhihirisho ya utendaji wa Roho hufanyika kulingana na mapenzi ya Roho mwenyewe. Hufanyika kulingana na mapenzi ya Roho. Si mwenye kanisa ni Roho mwenyewe. Mwenye kanisa ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni nabii. Mwenye kanisa ni muumini, ni mzee wa kanisa, ni mtu mwenye hela ndani ya kanisa. Mwenye kanisa ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana inasema wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli, kwa sababu mwenye kanisa ni Mungu mwenyewe ambaye anajifunua katika Roho Mtakatifu. Kwa ndio maana pale kwenye mstari ule wa 11 anasema, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, ingawa anamgawia kila mtu, lakini anayezifanya hizo kazi zote ni Roho huyo mmoja. Yeye yule akimgawia kila mtu, huyu mwingine huyu hivi, mwingine huyu vile. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mara kwa mara baadhi ya karama zinaweza kudhihirishwa kupitia mtu fulani, na inawezekana mwamini kutumiwa kwa karama zaidi ya moja ili kuhudumu kulingana na mahitaji yaliyopo. Mwamini anatakiwa kutamani karama kadha na si moja tu. Roho Mtakatifu anamtumia mtu kadri alivyomgawia, na anapomtumia mtu anaweza kumpa karama pengine moja, lakini haimaanishi kwamba ukiwa na karama hiyo moja ulizike na hiyo moja tu. Unaweza ukaomba Mungu akupe zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika Wakorintho wa kwanza hiyo 12 mistari ile ya mwisho anasema takeni sana karama za, mstari wa 31, 12:31, anasema takeni sana karama, takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Anaposema takeni sana karama zilizo kuu, maana yake wewe unaweza ukataka karama, unaweza ukataka. Na anaposema karama zilizo kuu, karama zilizo kuu zipo zinapishana. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 13 kuanzia mstari wa kwanza, anahitaji karama kuu moja ambayo kule kwenye ile orodha haipo. Hii karama anahitaji karama ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema karama hii ni kuu. Anasema hata ajaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama hana upendo, amekuwa shaba iliyo na upatu na uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Kwa hivyo anaongelea kwamba tutake karama kuu ambayo mojawapo hapo ni upendo. Na anasema unaweza ukawa na karama nyingi, lakini unaweza ukawa umekosa upendo. Ukikosa upendo bado unakuwa una matatizo. Haleluya. Kulia kwamba Sababu mtu anatumiwa katika karama inayoonekana sana, mtu huyu ni wa kiroho zaidi ya yule anayetumiwa katika karama zisizoonekana sana. Zaidi ya hayo, kuwa na karama fulani haina maana kuwa Mungu anakubaliana na mambo yote anayoyafanya mtu huyo au anayofundisha. Karama za rohoni hazipaswi kuchanganywa na tunda la Roho ambalo linahusiana moja kwa moja na mwenendo wa Kristo na utakatifu. Galatia 5:22 mpaka ile 23, hapo tunapata tunda la Roho. Alipozungumza hivi ni kwamba tunaaswa tutake karama za Roho, tena tutake zile kuu. Na unaweza ukamuomba Mungu akujalie karama na Mungu akakupa. Na lakini haimaanishi mtu aliye na karama ambayo inaonekana sana kwa watu au ndani ya kanisa kwamba ndio Mungu anakubaliana naye katika mambo yote anayoyafanya. Hapana. Ndio maana anazidi kueleza katika Korintho wa kwanza 13 ule mstari wa kwanza ule mpaka wa pili wa tatu, akieleza kwamba hata uwe na imani, hii ni karama kuu ya imani, uwe na miujiza ni karama kuu. Katika zile karama kuu ziko karama kuu tatu: miujiza, uponyaji, matendo ya imani. Hata ukiwa navyo hivyo, kama umekosa upendo, anasema imekuwa ni bure. Kanisa la Mungu, tunamhitaji Roho Mtakatifu kuachilia karama ndani yetu, na hizi karama zilifaidie kanisa, zifaidie watu wa Mungu. Haleluya. Madhihirisho ya Roho kwa njia ya karama yanaweza kugushiwa na shetani au na watendakazi wenyewe. Yaani shetani anaweza kugushi karama. Kwa mfano, karama za miujiza. Unafikiri shetani hawezi kugushi akazionyesha kama yeye anafanya ni Mungu? Karama za kunena, shetani hawezi kugushi? Anaweza kagushi. Lakini vitu ambavyo shetani hawezi kuigiza ni matendo mema. Hawezi kujizuia shetani asitende dhambi. Yaani namna ya kumjua, anasema zipimeni hizo roho. Katika Yohana wa kwanza 4:1, jaribuni hizo roho kwamba zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho iliyo ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo umesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Roho wa Mungu anaachilia karama na vipawa kwa kanisa, na anasema tunaweza tukataka hizo karama kwake, tukaomba kwake anayetoa. Wale wenye kiu na njaa watapata, watajazwa, watakirimiwa hivyo vipawa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na anasema takeni hizo karama kuu. Yaani maana unaweza ukaomba, mimi Bado naendelea kumwomba Mungu anijaze karama, zidi kuomba. Ndio maana anasema wokovu tulipokea mara moja, lakini tunazidi kukamilishwa siku siku hadi siku. Roho Mtakatifu tulimpata, lakini tunazidi kujazwa siku hadi siku. Unatakiwa uwe na elimu nzuri sana kuelewa, kwa sababu kuna watu wana imani potofu. Yaani anaamini tu yeye alipo amini Yesu ni hapo hapo tu. Na mara nyingi watu wenye mtazamo wa aina hii huwa hawakui kiroho. Miaka na miaka hawawezi kumzalia Mungu matunda. Kwa nini? Kwa sababu hakuna uwezesho ndani. Uwezesho huu sio uwezesho wa kukaa muda mrefu kanisani, sio uwezesho wa kufaulu sana mitihani, sio uwezesho wa kuwa na vyeti vingi vya elimu. Hata wiki iliyopita nilikuwa naongea hapa kwamba unajua sasa hivi dunia imegeukia kwenye makaratasi, kwamba inamtambua huyo ni mtumishi wa Mungu anapokuwa na makaratasi, sio ya diploma, ya degree, sio ya namna gani. Haya ni makaratasi ambayo wakati huo Mungu unaweza ukakuta hayupo kabisa kwenye hayo makaratasi. Tunapaswa kusisitiza kanisa liongozwe kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Haya makaratasi sio mabaya, yafuate, yasiwe ndiyo yanatangulia mbele, yanatupoteza. Na unakuta makanisa sasa hivi yanaweza kuongozwa na watu wapagani na waumini wanapelekwa yani kipagani. Kwa nini? Kwa sababu yule akipotea mchungaji, akipotea shemasi, akipotea sijui askofu, akipotea kiongozi, maana yake wote hawa wanapotea. Kiongozi akiwa kipofu, wote watatumbukia shimoni wanaofuata. Elimu si mbaya, sina maana kwamba watu wasisome, wasome, lakini sio kipaumbele katika kazi ya Mungu. Kipaumbele ni mtu aokoke. Kanisa la Mungu liwe na watu waliookolewa, na wakishaokolewa viongozi, ina maana hata wale wanaowaongoza wataokoka. Wakijazwa Roho Mtakatifu viongozi, hata wale ambao wanaongozwa watajazwa Roho Mtakatifu. That is the church. Hilo ndio kanisa la Kristo. Hata nilitoa mfano kwamba je, kanisa lile la mitume lilienea na kuwa na nguvu na madhihirisho ya Roho Mtakatifu, likakuwa hata leo hii tumepata sisi hiyo neema, tumemjua Kristo. Walikuwa na digrii ngapi wale? Walihitaji Roho Mtakatifu awasaidie. Akina Petro waliokuwa waoga, baadaye hawakuwa waoga kwa sababu Roho Mtakatifu anawaongoza. Walikuwa wanajificha, wanamkataa Yesu. Amemkana Yesu mara tatu. Amekuwa na hali ya kibinadamu, anapigana kimwili. Petro anashika panga, anawakata wapinzani, anakata sikio kwa panga. Roho Mtakatifu alipokuja, nguvu za mwili hazikuchukua nafasi. Roho Mtakatifu alichukua nafasi. Alihubiri kwa msaada wa Roho Mtakatifu, alitenda kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ndio maana unasikia watu waliokoka, watu 3,000 waliokoka, watu 5,000 waliokoka. Kwa nini? Kwa sababu mwenye kanisa ameshashika hatamu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hatuwezi kwenda pasipo ujazo wa Roho Mtakatifu. Kanisa hatuwezi kusonga mbele pasipo ujazo wa Roho Mtakatifu. Huu ni wakati wa Pentekosti, kujazwa na Roho Mtakatifu.
Sina maana dhehebu, ina maana Pentecost, siku ambayo Roho Mtakatifu aliachiliwa kwa kanisa. Sio kama mtu anaelewa pale ulipo, maana kuna elimu huwa zinatoka, mtu unakaa uelewi. Mtu akisema wewe Pentecost, no, wewe ni Pentecost kwa maana ipi? Wewe ni Pentecost, unaamini katika ujazo wa Roho Mtakatifu, that's all, sio dhehebu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninasema kanisa tunaweza kuleta uamsho ndani ya kanisa tukimwalika yeye kwenye kanisa aende na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutaweka huduma kwa nguvu kama tutatumia akili zetu, kama tutatumia fahamu zetu tu, kama hatutaruhusu Roho Mtakatifu, tunaweza tukamaliza fedha zetu kupanga mambo ya uinjilisti, lakini wala isitokee, kwa sababu matunda hayatoki hapo. Mwenye kanisa hayuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naweza kuchukulia ujazo wa Roho Mtakatifu ni kama vile mtu anavyopata sukari mwilini kumsaidia kuinuka na kutenda kazi, kutembea. Hata nimekuja hapa, hata wengine wanaenda na bajaji, wengine wanatembea, wako kazini, hata wamemsahau Mungu. Mungu ameweka sukari ndani ya mwili itusaidie kupata nguvu. Mmoja aliishiwa sukari, nimempeleka hospitali, amekwisha kabisa, amekwisha. Madaktari kupima tu kujua huyo sukari haipo, wakachoma tu sindano, ndio anakuta anapata akili inakuja. Wengine wale wa sukari imeshuka sana, anakunywa soda, anakuta nguvu inakuja. Roho Mtakatifu ni nguvu ambayo inakuja ndani pale tunapokuwa dhaifu, anatuwezesha. Kuongozwa na Roho Mtakatifu, zile karama mbalimbali ambazo ziko ndani ya kanisa ili tuwezeshwe, ni kama vile ambavyo hatuwezi kufanya pasipo yeye. Sasa yeye akiingilia kati kuachilia ile neema ya ile karama, unakuta unaweza kuponya, unaweza kusema kwa lugha, unaweza kuwa na hekima, unaweza kuwa na upendo, unaweza kuwa na vitu mbalimbali. Wala usimkasirikie mtu anashindwa. Kuna watu hatuelewagi, utasikia mimi nashindwa, najikuta tu nawachukia watu. Roho Mungu hayuko hapo. Manake hapo wako wapangaji, yako mapepo hapo. Mmoja alisema mimi najikuta tu namchukia mume wangu. Taka sana karama za Roho. Haleluya. Kwa sababu nje ya hapo, hata kama unafanya matendo ya miujiza, hata kama mtu anafanya matendo gani, itakuwa ni shetani, itakuwa ni roho zile za uongo, zile zidanganyazo, itakuwa ni roho za mpinga Kristo. Maana hizo zimetabiriwa kuwepo na hata sasa zipo. Mwingine atakuwa anamtafuta nabii fulani anayetenda miujiza, lakini hana Mungu. Lakini hata leo kuna watu tupo ndani ya kanisa, tunatumika ndani ya kanisa, lakini yale matendo ya kimungu hayapo. Zile karama za kimungu hazipo. Tunazipimaje hizo roho? Cha kwanza hapo amesema kwenye hiyo Yohana wa kwanza 4 kuanzia mstari wa kwanza, mstari wa 3 pale anasema hizo roho haziwezi kumkiri Yesu, si ndio? Leo hii kuna watu wanajiitwa Yesu wa Tongerani, sijui yule hamkiri Yesu. Kuna swali kujua huyu ni Ni nabii wa uongo, ni mpinga Kristo. Hawa si wamekuja? Kuna watu wanajiita wakina Yesu leo. Wapo. Ndio hii Efeso 4 imezungumza hao watu watakuja. Namna ya kuzipima, unazipimaje? Unazipima katika neno. Alafu nimesema shetani anaweza akagushi karama za Roho, ila utamgundua mtu aliyegushi karama, utamgundua kwenye matendo. Yaani anaweza akaponya ila uzinzi haachi. Anaweza akaponya ila ulevi haachi. Anaweza akaponya ila upendo hana, ni mgomvi. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Tutake sana karama zilizokuu, na moja wapo tumeambiwa ni upendo. Unaweza ukawa huna wewe karama ya kunena, huna karama ya miujiza, lakini una karama ya upendo. Hii tumeambiwa ni kuu, hata hizi zingine zitanyamaza. Haleluya. Ila mtu mwenye upendo ni mtu ambaye ana karama kuu. Haleluya. Na kule chini ameeleza upendo unaweza ukaujuaje, yani unaweza ukaujuaje? Ameufafanua A, B, C, D, kwamba upendo huvumilia, upendo hautakabari, upendo hauhesabu mabaya, upendo hivyo mambo yako chungu mzima pale. Upendo, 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 kwamba utajua huu ndio upendo, sio upendo wa nipe nikupe, kwa sababu kuna upendo wa nipe, hakuja kuniona na mimi siendi kumuona. Huo ni upendo wa nipe nikupe. Lakini upendo ambao anasema tutaki karama zake kuu ni ule upendo wa kimungu, upendo wa agape, upendo wa daraja la juu, upendo usiohesabu mabaya. Kristo alitupenda tungali tukiwa wenye dhambi, alishuka kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninazungumza kwa habari ya faida za kujazwa Roho Mtakatifu, kwamba tutajazwa karama zake au tutapata karama zake. Na mtu ambaye hauna hizo karama, unahitaji uombe kwa Mungu, Mungu atakupa. Kwa sababu anasema ninyi kama wanadamu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema. Hakuna mzazi ambaye mtoto akimwomba samaki atampa nyoka, au akiomba mkate atampa jiwe. Anasema japo ninyi ni waovu, lakini mnajua kuwapa vipawa watoto wenu vipawa vyema. Na anasema je,
Baba yenu wa mbinguni hatazidi sana wale kuwapa wale wamwombao? Kwa maana hiyo Roho Mtakatifu anaachilia
karama kwa mtu ambaye ana utayari. Sijui kama una utayari, Bwana akutembelee siku ya leo, akujaze tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama hizi nimezisema ziko katika makundi, lakini kwa ufupi tu nieleze pale mwanzoni amesema kuna karama kwenye mstari wa 8, ameanza na karama ya hekima. Hekima ni uwezo wa juu wa mtu kuamua vitu na kuvipatia majibu vitu, kwa na akili ya juu. Tungesema hekima ni akili ya kimungu, kwa sababu iko hekima ya kiwanadamu. Korintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 anasema maana iko hekima ya wanadamu na iko hekima ya Mungu. Ukisoma mstari wa 5 pale pale 2:5, Korintho wa kwanza 2:5 anasema mjengwe katika nguvu za Mungu, yani katika hekima ya Mungu. Kwa hivyo hekima tunayozungumza ni ile hekima ya kimungu. Haleluya. Kuna watu Ana hekima. Hii hekima Mungu anapoiachilia kwa mtu, huenda ameiachilia kwake na mtu mwingine amepewa jambo lingine. Hapo jambo la pili anasema mwingine amepewa nini? Mstari wa 8, neno la hekima na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Amen. Sasa hawa ni watu wawili tofauti.